Tunaanza katika hospitali ya Malava katika kaunti ya Kakamega ambapo Maureen Aminu, mama wa mwana wa umri wa mwaka mmoja, anasema alifika katika hospitali hiyo mwezi uliopita, dalili za maradhi zikiwa kutapika na kuendesha. Matibabu aliyopata yakiwa sindano kichwani ili kumwongeza maji mwilini, madaktari wa hospitali hiyo wakisema iliwalazimu kufanya hivyo maana mishipa haikupatikana mkononi.
Nilienda nikaita daktari, kuja uone huyu mtoto kichwa imefura na shingo. Alipokuja akatoa hiyo shindano kwa kichwa. Alafu hiyo shindano ikawa imemuaffect kwa kichwa, ikaungua hiyo maji yenye walikuwa wamewekelea ilikuwa imechoma mtoto.
Lakini hali ya mwana ikadorora, akianza kupata vidonda na usaha kumtoka kichwani. Licha ya kuwa hakuwa amepata nafuu, mtoto Clinton aliruhusiwa kuelekea nyumbani, mamake akiwa na suluhu moja tu, kuzidi kumwosha mwanawe nyumbani.
Niliporudisha huyo mtoto akanigwamilia, akaniambia we mama, enda kwa kitanda. Haya matibabu yenyewe tena wakaanza kutafuta mizizi kwa mkono, wanadunga dunga mtoto kila mahali. Hata mtoto mwili yake imedhoofika sana.
Msimamizi wa hospitali hiyo Moses Okware ameambia runinga ya Citizen kuwa mtoto huyo anaugua ugonjwa wa upungufu wa damu unaosababishwa na chembechembe zilizopindika, yani sickle cell anemia, akilaumu maradhi hayo kusababisha uvimbe na usaha.
Si ndio? Tukufanyia happy birthday.
Hapa Nairobi, familia ya mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 9 ingali na machungu baada ya vituo vitatu vya afya kusababisha ugumu wa maisha kwa mwana wao, akisema mwanawe alianza kuwa na ugumu wa kupumua mwaka 2015 na kutafuta matibabu katika vituo vya mtaani.
Sasa nikaenda sasa kwa daktari mwingine. She was an Indian, eh? I remember she was an Indian somewhere in Westlands. Nilitumwa na madam fulani akaniambia that's the place I can get the, sijui ilikuwa inaitwa dawa, dawa ingine hapo nilitumwa, sikumbukage jina yake.
Sindano hiyo ikawa chanzo cha mahangaiko, kwani mgonjwa alianza kubadilika rangi ya ngozi yake na kuwa jeusi. Matatizo yakawafikisha katika hospitali kuu ya Kenyatta ambako walichanjwa kichwani, akihisi ni hatua iliyozorotesha mambo.
Aliingiza, aliacha tu hapo na akaekelea a certain nylon paper, polythene paper ambao tuliambiwa it was not good for the kid. It has sijui a lot of nitrogen, sijui something, unajua hizi maruga zao hizi. So ndio maana wakati walienda kurarua kuitoa, ikararua ikatoka pamoja na ngozi yote juu.
Ilibidi madaktari kuukata mkono mmoja na vidole vya mguu wa kushoto. Visa hivi vikiwa ishara tu ya matibabu yanayokwenda mrama lakini yakakosa kuripotiwa. Bodi inayosimamia madaktari inasema tangu mwaka 97 hadi mwaka huu visa 986 vimeripotiwa. Kati ya visa hivyo 687 viliripotiwa kwa muda wa miaka 10 iliyopita, yani tangu mwaka 2008. Mwaka huu ni visa 8 pekee vimeripotiwa. Kina mama wanaojifungua wakiongoza orodha ya malalamishi kwa asilimia 24, huku nao watoto wakiwa na asilimia 9. Watu wazima wanaotibiwa katika hospitali wameripoti visa asilimia 16. Katika bodi ya madaktari ni daktari mmoja tu amewahi kuondolewa kwa sajili ya madaktari, wanne wakipoteza leseni za kuhudumu, huku 122 wakitakiwa kupata mafunzo zaidi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.